Ulikuwa unayatarajia haya?
Sana sana.
Huna wasiwasi na Yanga Africa?
Nilikuwa na fulani, nilikuwa pia najua leo Yanga leo anashinda.
Hauna deni na wachezaji?
Sina kabisa. Sina kabisa leo kabisa. Leo na furaha kabisa nje ndani.
Kafa Marumo.
Kafa kabisa kiumbe.
Kafa Marumo Gallant.
Kafa Marumo. 2-1.
Njoo. Inakuwaje?
Eh bwana, safi vipi hali?
Shosho.
Shosho.
Bwana Yanga anakwenda finali shekhe.
Sisi tunapiga nje ndani ndio kawaida yetu. Wananchi huo ukiingia kwenye kumaliza hawakuacha na kuangua kama vipele.
Huyu aliingia 18 ya mwananchi.
Ukaingia kwenye kumaliza wananchi kabisa bila shaka yoyote yani.
Kauli ya jua haya.
Niliyajua tangu mwanzo. Mpaka ndoto ni moto kwamba tunawapasua nje ndani.
Bwana linakuja hili.
Hili linakuja. Linakuja.
Bwana kinyonge.
Apita Shosho.
linakuja hili.
Yani shosho.
Njoo. Linakuja hili shekhe.
Ah baba, wewe limeshafika hilo.
Ah, limeshafika.
Aha, mama kashasema. Mama kishasema kombe lije nyumbani. Mama anataka makombe, anataka tucheze kwa juhudi. Ndio maana kaongeza mzigo.
Bwana, waliopo nyumbani labda hawajui kwamba hapa Jangwani kiliumana.
Baba wewe, sitaki kusema. Baba nina furaha kwanza, nina furaha. Nina furaha sana. Kuna ndugu yangu hata Jimmy Kindoki yule akaenda South Africa yule. Alikuwa anafuata tangu asubuhi, anaondoka mpaka anafika South Africa. Mpaka leo akasema hivi, kuna washabiki wa Yanga bwana Kiingereza wakijui vizuri lakini leo wamekijua Kiingereza. Akaomba hadi kuku kule. Lakini nimefurahia sana. Leo ushindi huu wa Yanga leo. Singida Big Star, Azamu, Azamu, Azamu ajiandae.
Azamu ajiandae.
Ajiandae. Tunamnyoa, tuna makombe yote Jangwani.
Ah, shehe aje mwingine. Hapa tunapokezana. Inakuwaje?
Oh, niambie.
Bwana mwanangu, Young Africans finali.
Hiyo haina kupinga. Hiyo tayari tushaingia. Hiyo tushalijua toka mwanzo wakati tunaanza mashindano, tulijua kabisa tunaingia finali.
Furaha yako ni ipi?
Ah, furaha yangu haielezeki. Ah, furaha yangu haielezeki kabisa. Mpaka dakika hii furaha yangu haielezeki. Haielezeki na furaha sio kifani. Na furaha sana. Na furaha kombe tunalileta msimu huu.
Ah, linakuja hili.
Kombe linakuja hapa. Kombe linakuja, tunalitangaza. Likija tutakodi helikopta. Tutakodi helikopta. Tutaenda kusimama pale Msimbazi. Tunakaa pale mpaka mafuta yanaisha ndio tunarudi.
Bwana, shughuli hii ni nzito. Bwana njoo Tolu. Oh, inakuwaje?
Mabingwa, mabingwa, mabingwa. Nasema hivi, ili kombe lazima lije nyumbani. Mabingwa tunaweka historia. Historia mpya inaandikwa ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaleta kombe la shirikisho nyumbani kwa mara ya kwanza.
Hii ni vibe la Young Africans. Bwana, inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje?
Kama dawa.
Shosho.
Mia mia mwanangu.
Yanga anakwenda finali bwana.
Tunaingia finali na kombe tunabeba. Uwezo tunao, timu tunayo, viongozi imara.
Uwezo mnao?
Naam.
Unasema
tuna kila kitu cha tulete kombe nyumbani. Tuna uongozi imara, tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora, tuna wachezaji imara, quality. Anatoka mtu anaingia mtu.
Kumbe haya uliyatarajia.
Nilitarajia kwa sababu usajili ulikuwa mkubwa. Tuliweza kupambana na TP Mazembe kuleta mchezaji. Tulishindana na TP Mazembe kuleta Musonda. Musonda yeye katupa timu, katupa ushindi. Tuna top scorer.
Bwana kidogo. Bwana umekula kwanza utuli hapa shingoni. Bwana Yanga kaenda finali. Ulitarajia haya?
Finali. Mimi nafurahi sana kuona Yanga yangu kushinda kwa mechi hii kwa sababu walikuwa wanasema tukienda nyumbani hatutoki, lakini nafurahi sana. Hii nimeshajihakikishia kwa sababu kombe langu najua, kwa sababu naanzia ugenini namalizia hapa. Moja kwa moja najua kabisa kombe langu nalinyanyua, hakuna ambaye ataniweza kunipinga. Yaani nabaki hapa na siku hiyo, kwa sababu siku hiyo helikopta itatembea angani tu. Nalisubiri liko ya pili, liko ya pili, baada ya muda nalinyanyua tu. Nalinyanyua tu. Mimi nafurahi sana yani kwa kiwango ambacho wamenionyesha leo wachezaji wangu.
Poa, tumeua. Shughuli ya hapa makao makuu ya Young Africans bwana. Unahoja? Unahoja msingi?